Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Tunakukaribisha msikilizaji kwa mara nyingine katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania. Mimi ni Margaret Richard.
Tunayagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John.
Msikilizaji, like ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Facebook BBC Haba na Haba, na tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba.
Lakini pia simu yetu ya mkononi ni 0785236938. Tafadhali hapa tutumie tu ujumbe wa maandishi. Endelea kuwa nasi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, leo ni tofauti kidogo katika Haba na Haba, tunajadili mada mbili tofauti.
Tanzania itakuwa na fursa ama vikwazo gani ikiwa Kiswahili kitatumika kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu kama inavyopendekezwa katika sera ya elimu na mafunzo iliyozinduliwa hivi karibuni nchini humo?
Watu watakuwa wazalendo na lugha yao, na pia pili, kutaweza kufanya nini? Kusaidia kuongeza misamiati.
Na hasa hasa tunapozungumzia lugha ya kufundishia, kusema kweli tunazungumzia uhai wa mwanafunzi.
Na mada ya pili ni mvua zilizosababisha adha na maafa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, hususan katika jiji la Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba ametuumba kwa mfano yake. Kwa hiyo naamini kwamba hata Mwenyezi Mungu hili analiona na litakuwa na mwisho pia.
Tutaangazia athari za mafuriko hayo na mikakati iliyowekwa ili kukabiliana na hali hii katika siku zijazo. Yote haya ni katika Haba na Haba leo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Februari mwaka huu, serikali ya Tanzania ilifanya uzinduzi wa sera mpya ya elimu na mafunzo ikiwa na mabadiliko kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopo sasa.
Miongoni mwa mabadiliko hayo ni pamoja na matumizi ya lugha ya taifa ya Kiswahili sasa kutumika kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu nchini. Msikilizaji, kupitia makala hii ya Haba na Haba tunahoji, je, kuna fursa gani kwa Tanzania ikiwa Kiswahili kitatumika kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu nchini Tanzania?
Naitwa Ezra Mhonda kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kiswahili kikitumika kufundishia katika ngazi zote za elimu nchini Tanzania, faida ni kubwa zaidi. Kwanza, watu watakuwa wazalendo na lugha yao, na pia pili, lazima misamiati itaongezeka kwa sababu watu watakuwa wanafanya nini? Wanabuni vitu mbalimbali.
Naitwa Nuru, nimetokea Mji Mwema, Kigoma. Hasara kubwa nayoiona endapo watafundishiwa lugha ya Kiswahili ni ukosefu wa ajira. Ni kwamba watu wanatoka nje kwenda kutafuta ajira, wanakuwa hawajui lugha ya Kiingereza.
Mimi naitwa Jacqueline, ni mfanyabiashara ndogo ndogo na kaa Mbeya Forest. Saizi kama unavyoona, wanatumia Kiswahili katika ngazi za chini na ngazi za juu wanatumia Kiingereza, lakini bado kwenye interview za kila siku watu bado wanapata shida kwenye interview kwa sababu zinatumika Kiingereza kwenye interview. Kwa hiyo hasara inayokuja itakuwa ni vigumu sana kuongea na watu wa nje, hata katika mtu akiingia katika mikataba ya nje kuja kuelewa bila kuwa na mtafsiri. Pia inaingiza gharama za maisha.
Na swali hili pia tayari tumeliweka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Like ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na tufuate katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba. Na tayari kuna ujumbe wako Ombi Etas wa Mbozi, Tanzania, unasema Tanzania itajifungia na kushindwa kushirikiana na mataifa mengine kukuza uchumi. Alois Bakalemo wa Chato unasema itakuwa nzuri maana tutakikuza Kiswahili na kukifanya kiwe lugha ya Afrika Mashariki na Kati.
Asante Mary kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Naam, ikumbukwe kwamba katika ngazi ya awali na ya msingi kwa shule za serikali nchini Tanzania, lugha ya kufundishia imekuwa ni Kiswahili, huku Kiingereza kikifundishwa kama somo tu.
Lakini mambo huwa kinyume pale mwanafunzi anapoingia kidato cha kwanza, kwani lugha ya kufundishia inakuwa ni Kiingereza tu, huku Kiswahili kikifundishwa kama somo tu. Mwandishi wetu Joyce Ngalawa akiwa Ngara mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ametembelea shule moja ya sekondari na kutuandalia taarifa hii.
Niko katika shule ya sekondari ya Kirusha iliyopo katika kata ya Kirusha katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera, na katika viunga vya shule hii nakutana na wanafunzi wa vidato mbalimbali. Nataka kujua kutoka kwao wana maoni gani juu ya lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia katika kazi zote za elimu hapa nchini Tanzania.
Naitwa Majalero Brandon Comedy, niko kidato cha nne katika shule ya sekondari Kirusha. Lugha ya Kiswahili kwanza ni lugha ya taifa ambayo inajulikana kwa Watanzania wote. Endapo ikitumika darasani kufundishia wanafunzi wa mashuleni na vyuoni, kila mwanafunzi wa Tanzania atapata Fursa ya kuelewa masomo.
Naitwa Edna Joseph, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kirusha.
Kwa upande wako unadhani Kiingereza unakimudu vizuri katika kujifunzia?
Kwa upande wangu na kimudu, lakini wapo baadhi wenzangu wanaoshindwa kumudu hayo matumizi ya hiyo lugha kwa sababu ni lugha ya kigeni, tunakutana nayo tu hapa shuleni.
Labda kwa kuwa unakimudu, hebu haya maelezo yaeleze kwa lugha ya Kiingereza.
For myself, I think that this language which I use it here is at school is very simple to my side, but my fellow students face some challenges like failing to pronounce some vocabularies in English.
Asante sana Edna Joseph kwa ufafanuzi huu juu ya matumizi ya lugha ya Kiingereza, na umesema kwamba unakipata barabara.
Naitwa Mwalimu Viki Olendi. Hiyo uamuzi ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia vizuri Tanzania ina shida ya lugha ya Kiingereza, na kwa hivyo ukiondoa Kiingereza kwenye hizo level ambazo zipo tayari sasa hivi itaathirika zaidi, kwa sababu watashindwa kushindana na nchi zingine ambazo wanafundishwa Kiingereza.
Vipi unapofundisha wanafunzi wa Kitanzania darasani, unaonaje uwezo wao wa kuelewa na kupambanua mambo katika lugha ya Kiingereza?
Kwa wale watoto ambao wanatoka kwa shule za msingi za government wanapata shida kidogo, ingawaje baada ya muda ukishawa train, labda uanze nao form 1, tangu wafike form 4 ama form 3, kwa kweli wanaweza kujieleza na pia wanafurahia na wanaelewa zaidi masomo mengine.
Kutoka katika shule ya sekondari ya Kirusha iliyopo wilayani Ngara, hivi sasa niko katikati ya mji wa Ngara na nakutana na mzazi Dr. George Sing'ombe. Yeye ni mzazi mwenye mwanafunzi anayesoma kidato cha pili.
Yeye amesoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kwenye hizi shule zetu za msingi za serikali. Ni kweli si kwamba anafanya vibaya, anafanya vizuri, anajitahidi, lakini napokutana naye kwa kweli anaelezea kwamba ugumu hasa inaonekana ni kwenye swala la lugha. Kama angekuwa kweli ameanza na Kiingereza tangu mwanzoni mpaka sasa hivi, mwelekeo wake ungekuwa mzuri.
Asante Joyce Ngalawa kutoka Ngara.
Wachambuzi wa mambo wanahitaja lugha si tu ni nyenzo ya mawasiliano bali pia ni chombo kinachorahisisha ubunifu na ni kielelezo muhimu cha uhai wa jamii. Mwandishi wetu Makiwa Jumanne amezungumza na Martin Nkwabi, afisa elimu wa shule za sekondari katika wilaya ya Bunda mkoani Mara, kuhusu matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu, na taarifa yake inasomwa hapa na mwenzangu Faraja John.
Bwana Nkwabi ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya mitaala na usimamizi wa elimu anasema matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia yanarejesha haki ya kujifunza kwa kila mwanafunzi.
Kwa matumizi ya Kiingereza haki hiyo ilikuwa inapotea, hasa form 1 pale ambapo tunaanza kutumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Kuna wafanya baadhi ya wanafunzi wamuone mwalimu kama ndege anapopiga kelele ndege ile chui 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 chui, kimsingi anawasiliana na ndege wenzake, wanaelewana, lakini kwa mwanadamu hana anachoelewa. Na hivyo ndivyo inavyokuwa kwa mwanafunzi ambaye ndio kwanza anasikiliza Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Nasema kwa kutumia Kiswahili karibu darasa zima litapata haki ya kujifunza.
Hata hivyo, kila penye fursa havikosi vikwazo. Bwana Nkwabi anasema miongoni mwa vikwazo vya matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote ni gharama.
Kama tulikuwa tumeshafikia kitabu kimoja cha Kiingereza kwa wanafunzi watatu au wawili au wanne, sasa tunaanza sifuri, kwa sababu lazima tutengeneze vipya. Changamoto nyingine ambayo itajitokeza ni upungufu wa msamiati na baadhi ya istilahi kwenye Kiswahili. Lazima Baraza la Kiswahili la Taifa lihakikishe Kiswahili kinakuwa na istilahi na msamiati wa kutosha.
Pamoja na umuhimu huo wa Kiswahili, lakini Bwana Nkwabi bado anaona Kiingereza kina nafasi yake ili kukuza mahusiano ya kimataifa.
Katika hali ya utegemezi wetu, bado tunahitaji kwa namna fulani kujiepusha na kuwekwa pembezoni mwa uchumi wa dunia. Kwa hiyo Kiingereza sio kitu cha kuacha. Kiingereza kilihitaji kupata walimu wenye uwezo mkubwa wa kukifundisha, sio kukizungumza, kufundisha. Kwa sababu unajua elimu ni mzunguko, sio kipande cha mstari. Mwanafunzi wa shule ya msingi ndio huyo baadaye anakuja kuwa mwanafunzi wa sekondari, ndio huyo huyo baadaye anakwenda chuo cha ualimu. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na mwanafunzi ambaye hakujua Kiingereza vizuri elimu ya msingi, akaondoka na ile tatizo la Kiingereza akaenda nalo sekondari, ataendelea nalo ile anaenda nalo kwenye chuo cha ualimu bila kurekebishwa. Anakuja tena anakuwa mwalimu wa shule ya msingi ambaye vile vile hajui Kiingereza. Kwa hiyo unakuwa na mzunguko wa watu wasiojua Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunahitaji kupata mfumo mzuri wa kuwatamia. Natumia lugha ya kuku kwa sababu kuku anaatamia, akiatamia mayai mengine yanatengeneza vifaranga, mengine yanakuwa visa. Sasa mfumo wetu wa kuwatamia ni lazima uwe na uwezo wa kutengeneza walimu sio tu wanaozungumza Kiingereza, bali wenye uwezo wa kukifundisha.
Ni Bwana Nkwabi, mchambuzi wa masuala ya elimu na pia mtaalamu wa masuala ya mitaala na usimamizi wa elimu, akikamilisha taarifa ya Jumanne Makiwa.
Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA lina jukumu la kukuza Kiswahili kwa kuongeza msamiati na istilahi zake. Je, Kiswahili kilipofika kwa sasa kinaweza kupokea jukumu kubwa kama hili, kutumika kama lugha ya kufundishia kwa ngazi zote za elimu nchini? Ni swali la msingi nililomuuliza Dr. Selemani Sewangi ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA.
Lugha kama ilivyo ni kitu kinachoishi, na ukisema ijitosheleze ndio uanze kuitumia ni sawa na kusema mtoto akue mpaka wa mtu mzima ndio umwambie majukumu yale yako ni yale. Lugha ukishaipa majukumu sasa ndio unakutana na changamoto. Zile changamoto unapozitatua ndio lugha inakuwa hivyo.
Lakini ukizungumza na wadau mbalimbali ikiwemo walimu wa Kiingereza wanasema kwamba sasa hivi dunia imebadilika, imekuwa kijiji na lugha ambayo inatumika kwa wengi na makampuni binafsi yanaajiri watu kwa kutumia Kiingereza, sio Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundisha na wanafunzi wengi kujua Kiswahili, wanaona kama haitakuwa na tija.
Unaposema kwamba soko la Kiingereza kwa ajira ni kubwa, inategemea unaangalia nani. Kama unaangalia 1% inayoajiriwa kwenye makampuni utasema ndivyo, lakini kama unaangalia 99% ambayo inaajiriwa kwenye kilimo, mifugo, hilo sio kweli kabisa. Halafu ni vyema tukatofautisha lugha na elimu. Tunapoangalia jambo kama hilo tutafakari, je, akija mhandisi mzuri sana aliyesoma kwa Kichina tu ambaye hajui Kiingereza hataajiriwa kama ni mhandisi mzuri sana? Akija mhandisi mahiri sana aliyesoma kwa Kirusi mtasema hujui Kiingereza? Kinachotafutwa kwa mhandisi ni maarifa, sio lugha. Na tuelewe kwamba kufundisha kwa Kiingereza sio watu kujua Kiingereza. Tumefundisha kwa Kiingereza miaka mingapi watu wanajua Kiingereza? Kujua Kiingereza ni kufundisha Kiingereza kama lugha ya kigeni kwa kutumia mbinu za kitaalamu kabisa. Kwa hiyo watu wakisoma kwa Kiswahili wakafundishwa Kiingereza kama lugha ya kigeni kwa kutumia wataalamu, hasa kutoka kwa Waingereza wenyewe, tuwalete watufundishe Kiingereza hapa, tutajua lugha zote mbili vizuri sana na kueleza maarifa yetu.
Ni Dr. Selemani Sewangi ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, katika sehemu ya pili ya makala hii ya Haba na Haba tumekuuliza ni jukumu la nani kutunza miundombinu na mitaro ya maji katika barabara zetu?
Waboreshaji ni serikali wenyewe na watunzaji wa mitaro ni sisi wananchi, kwa sababu serikali itakapoboresha vizuri mitaro na sisi wananchi tunapata nguvu ya kuitunza vizuri.
Kufuatia mvua kubwa zilizonyesha kwa mfululizo katika maeneo mengi nchini, jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika.
Tathmini ya uharibifu iliyofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi ya waziri mkuu inaonyesha kuwa zaidi ya watu 11 wamepoteza maisha katika jiji la Dar es Salaam kutokana na mikasa ya mafuriko.
Na pia jiji hilo linahitaji zaidi ya shilingi bilioni 9.3 kwa ajili ya kukarabati barabara, madaraja na majengo ambayo yameharibika kutokana na hali ya mvua ili yaweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Nimetembelea katika moja ya maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko katika jiji la Dar es Salaam na kubaini kuwa shughuli za kibinadamu zimechangia pia kukuza tatizo lililosababishwa na mafuriko hayo. Hapa nipo katika eneo la Jangwani. Eneo hili ni moja kati ya maeneo makubwa ambayo huathirika kwa kiasi kikubwa na kujaa maji kutokana na mafuriko, lakini hii inasababishwa na mvua ambazo zinanyesha katikati ya jiji la Dar es Salaam. Baadhi ya wenyeji wa hapa wamelazimika kuyahama makazi yao huku wakihaha kutafuta misaada ya malazi na chakula baada ya nyumba zao kujaa maji.
Mimi naitwa Abdalla Hamisi, mkazi wa Jangwani Minazini. Mimi sasa hivi niko hapa kwa muda wa miaka kama 25. Chanzo kubwa ni TANROADS hawakuchimba le kutoa mawe. Kwa hiyo solution wote ni kutoa mawe pale, wasafishe mchanga kuanzia Salenda mpaka kufikia mto Msimbazi huku.
Kuna watu huwa wana tabia kutupa takataka. Hata kushoto kwangu ambako kuna huu mto naona kuna taka nyingi zimejaa, pengine inaweza kuwa ni sababu ya maji kukosa upenyo kwa kupita.
Tuko kupambana nao hao vijana vile vile, kwa sababu wanatuathiri, kwa sababu hizi taka zinaziba ule mto vile vile.
Kakangu, unaitwa nani?
Ni Abdul Rashid, ni mkazi wa Jangwani.
Wewe kama mwananchi wa kawaida unawajibika kiasi gani katika kuboresha hii miundombinu ya hapa?
Jangwani ni ndogo sana ujue. Serikali haiwezi kushindwa kutuboreshea sisi. Mimi nilikuwa nataka mifereji hii nani ifukuliwe. Ikishafukuliwa mifereji hii, basi sisi hapa Jangwani tulikuwa tayari, hakuna shida tena ya maji.
Na kwa nini mifereji inaziba?
Ni takataka.
Nani anamwaga takataka?
Sasa hawa ni wananchi, na hiyo sio kazi yetu sisi, ni kazi ya manufaa.
Kwa mwananchi anawajibika kumwaga takataka, lakini hawajibiki katika kulinda mazingira ili maji mifereji isizibe.
Mwananchi akisimamiwa, nafikiri mimi hata hizi takataka huwezi ukaziona katika mito.
Nani wa kumsimamia?
Wakumsimamia ni vitengo vilivyowekwa kama manispaa. Kama hakuna msimamizi, basi kila mwaka wafukue mifereji.
Na msikilizaji, kinachojitokeza katika eneo alilotembelea Mary Goretti Richard hapa ndicho pia kimeulizwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwamba je, ni jukumu la nani kuitunza miundombinu ya barabara ili kupunguza uwezekano wa madhara kama haya kuwa makubwa zaidi?
Na kabla ya kwenda katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tuwasikilize baadhi ya watu waliozungumza nasi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Fatuma, nakaa wilaya ya Pangani. Waboreshaji ni serikali wenyewe na watunzaji wa mitaro ni sisi wananchi, kwa sababu serikali itakapoboresha vizuri mitaro na sisi wananchi tunapata nguvu ya kuitunza vizuri, kwa sababu sasa hivi maji yamejaa, mifereji haipitishi maji, hatujui tuanzie wapi.
Dominic Pascal Nyoni, nina umri wa miaka 24, ni mkazi wa halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Jukumu la kwanza liko kwenye upande wa serikali, wana wajibu wa kutengeneza sheria ndogo na kuzisimamia, na hizi sheria ndogo ni zile ambazo zitawafanya wananchi na wadau wengine kuwajibika katika kutunza na kulinda ile miundombinu ya mifereji ambayo tayari imekwisha tengenezwa. Lakini upande mwingine ni upande wa wananchi ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanachangia rasilimali fedha na rasilimali nyingine ili kuweza kuifanya hii mifereji kuwa bora kwa kutengenezwa vizuri, lakini pia kulinda ile ambayo imekwisha tengenezwa isiweze kuchafuliwa.
Kwa jina naitwa Recho Amos Mwakasengo, natokea mkoa wa Mbeya wilayani Kyela. Swala ile takiwa serikali ndio ishughulikie. Nasema serikali kwa sababu hiyo mifereji mikubwa inayopitisha taka chafu isafishwe na serikali, sio wananchi. Wananchi itakiwa shughulika na mifereji midogo midogo yako ambayo iko mbele ya nyumba zao. Kwa hiyo nilikuwa nashauri wananchi tuendelee kujitoa kwa sababu serikali yetu imeamua kututupa.
Mimi naitwa Anet Daniel Kivuma, ni mkazi wa Ngara.
Wananchi wanapaswa kuwajibika ili wasiweze kupata matatizo ya kupita kwa shida, kwa sababu mwananchi usipowajibika katika eneo lako lazima utaweza kupata yale magonjwa ya milipuko. Lakini TANROADS wanaweza kuhusika zaidi, kwa sababu wao wanauelewa na wana ujuzi zaidi.
Kwa majina naitwa Fani Peter Kengera Magoma, anapatikana katika mkoa wa Tabora. Mhusika wa kwanza ni serikali. Mwananchi naye ana haki ya kuhusika kwa kuzitunza zile miundombinu ambazo zinawekwa na serikali ili kuhakikisha miundombinu hiyo isaidie ufanisi mzuri wa kazi endapo kunapokuwa kumetokea matatizo na changamoto mbalimbali kama zilizopo sasa hivi. Wananchi pia tukubali ushauri unaokuwa unatolewa na serikali, tuame kutoka mabondeni, yale sio maeneo mazuri kwa mwanadamu kuishi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, msikilizaji umejibu. Fundi John Ngoya wa laini ya polisi Uvinza, Kigoma, Tanzania, unasema mamlaka husika na wananchi wenyewe ndio wanahusika katika uboreshaji wa miundombinu hiyo. Priscus Sambaya kutoka Nzega, Tabora, Tanzania, unasema ni serikali ya kulaumiwa, kwani haiwajibishi mainjinia wa mipango miji.
Naam, kila mmoja kwa nafasi yake anatajwa kuhusika.
Wataalamu wa masuala ya kiuhandisi wanaonya kwamba kila ujenzi wa miundombinu unapofanyika ni lazima uzingatie tahadhari ya majanga kama ya mafuriko ili kupunguza uwezekano wa kuwa na madhara makubwa.
Richard Kimwaga ni mhandisi wa maji na mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni ukweli ambao usiopingika kwamba miji mingi ya Kiafrika kwenye mambo ya planning sio mzuri. Tafiti nyingi ambazo zinaonyesha kwamba 70% ya wakazi wote wanaokaa miji mikubwa ya Afrika wako kwenye maeneo ambayo hayajapimwa, kwa sababu kama miji haijawa planned, chances ni kwamba watu wengi wanaweza wakajenga nyumba kwenye mkondo wa maji. Katika hali kama hiyo, ile natural waterways zinakuwa blocked, na kisha kuwa blocked ndio hapa mafuriko yanakuwa yanaanza kutokea.
Ni Richard Kimwaga, mhandisi wa maji na mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tumemuuliza mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Paul Makonda mikakati gani iliyopo sasa kukabiliana na changamoto ya miundombinu ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza katika siku za usoni kutokana na mafuriko.
Tumetengeneza miundombinu, lakini tabia ya kutupa uchafu kila eneo imepelekea baadhi ya miundombinu kuharibika. Lakini jambo jingine ni kwamba watu wamejichukulia mamlaka ya kutoa vibali kujenga kwenye maeneo ambayo yalipaswa kuwa ni mikondo ya kupitisha maji. Jambo la tatu ni barabara zilizotengenezwa kutokuwa na vigezo au viwango vya kuruhusu peleka maji kwa maana ya makaravati au madaraja yale, na hizi tunaziita kama mitaro. Kwa bahati nzuri mimi kwenye wilaya yangu lishaunda kamati ya kuchunguza ujenzi wa barabara, madaraja na mito pamoja na mifereji. Hii ni kutaka kujua kwa nini tunakuwa na barabara ambazo ziko chini ya kiwango, ambapo hata mvua kidogo ikipatikana inasababisha msongamano mkubwa, inasababisha uharibifu mkubwa, na mwisho wa siku wale wananchi walichokuwa wanakitegemea kinakuwa hakipatikani. Kwetu sisi ni kwamba Umuhimu wa kusimamia unabaki pale pale, aidha mafuriko yapo au mafuriko hayapo. Lakini yanapokuwepo mafuriko inatupa picha nyingine ya kwamba hatukutengeneza mifumo ya kupeleka maji sehemu husika. Mwisho wa siku baadhi ya watu wengine wamepoteza maisha.
Nini sasa mtakachofanya?
Kila mtu anawajibika katika nafasi yake. Sasa kwa namna moja au nyingine, kamati ambayo imepewa jukumu hilo itakapokuja na majibu ya kitaalamu, lakini baada ya pale tunategemea sasa kufumua mifumo upya. Kama sasa hivi kuna eneo jingine ukienda kuangalia, tunajenga sasa hivi mtaro wa kupeleka maji karibia kilomita 2 na mita 100 ambao unagharimu karibia bilioni 3.5. Lengo ni kuhakikisha maji yote yanayopatikana katika maeneo ambao ni takriban nyumba 600 mpaka 800 yaweze kwenda moja kwa moja baharini. Sasa wote tunataka tuone namna gani kila mmoja ataweza kuwajibika, na ndio maana moja ya plani ambayo inakuja mwezi wa 6 tarehe 1 ni kuwashindanisha wakuu wa idara zote za manispaa ya Kinondoni ili kuona utendaji wao wa kazi, na ambaye yuko chini ya kiwango basi tutamsaidia kupata wilaya nyingine.
Aende kuharibu huko tena.
Wilaya ya Kinondoni ina takriban wakazi 1,700,000. Inawezekana uwezo wake ni kuhudumia watu 500,000. Sio kwamba hana uwezo, ana uwezo, lakini kwa watu 500,000. Kwa hiyo akienda upande wa watu 500,000 anaweza akaperform vizuri zaidi kuliko akibaki kwa watu 1,700,000.
Tathmini iliyofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa na kushirikiana na ofisi ya waziri mkuu inaonyesha kwamba zaidi ya bilioni 9 zinahitajika kwa ajili ya kurejesha miundombinu katika hali yake ya kawaida baada ya madhara haya yaliyotokana na mafuriko. Wilaya ya Kinondoni inatajwa kuhitaji bilioni 3 bila shaka. Fedha hii mtatoa wapi?
Mfumo wa fedha ya maafa au ya kurekebisha miundombinu huwa tunaomba kwenye serikali kuu, na huwa iko chini ya waziri mkuu, ili kuweza kurekebisha baadhi ya mazingira ambayo yameharibika au miundombinu imeweza kuharibika, kwa sababu unajikuta hatuna pesa nje ya bajeti ambayo iliyokuwepo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kutathmini mazingira, miundombinu iliyoharibika na kuweza kuomba kwenye mfuko wa maafa. Mfuko wa maafa ni fedha ambayo inatengwa kibajeti kwa ajili ya kushughulikia majanga yanayoweza kujitokeza katika nchi katika mazingira tofauti.
Na mnadhani itapatikana kwa wakati?
Hiyo ni changamoto sasa, kuipata kwa wakati ni jambo jingine. Kwanza sasa hivi ni mwaka wa kumalizia mwaka wa bajeti, kiasi kwamba yani inaweza isiwe rahisi sana kuweza kuipata. Lakini kwa manispaa zetu pia huwa tunajitahidi kuwa na sosi zetu, kuangalia mazingira yale ambayo tunaweza kukuta tunahudumia, tunakuta tunahudumia. Kwa mfano kama sasa hivi ni kwamba tuna trekta ambazo zinafanya kazi ya kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo tayari mvua imeshakwisha kuharibu. Matrekta hayo yako chini ya manispaa zetu. Kwa hiyo ile inakuwa ni gharama ndogo, ni kuchukua trekta na kuchukua wataalamu wetu na kwenda kurekebisha. Lakini pale ambapo panahitaji nguvu kubwa ndio tunabaki kusubiri katika mfuko unaotoka kwa waziri mkuu.
Ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Paul Makonda.
Leo katika Haba na Haba tumekuwa na mada mbili. Moja tumehoji, je, Tanzania itapata fursa ama vikwazo gani ikiwa Kiswahili kitatumika kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu?
Na pia umesikia mada ya pili ambayo tulizungumzia madhara ya mafuriko na mikakati ya serikali kudhibiti hali hiyo katika siku za usoni.
Unaweza kuendelea kushiriki mjadala hii katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Like ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, na pia tufuate katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba. Wiki iliyopita tulijadili nini, Mary?
Faraja, wiki iliyopita tulijadili changamoto na mafanikio katika zoezi la ujenzi wa maabara katika shule za sekondari nchini Tanzania.
Naam.
Kupitia 0785236938 msikilizaji, ulitutumia ujumbe wako na sisi tunausoma hapa moja kwa moja. Malegesi Kabisi Malegesi kutoka Sengerema unasema maabara, serikali imejitahidi sana, lakini tatizo liko kwenye vifaa katika maabara hizo. Naona tatizo bado liko pale pale, maabara inaisha, vifaa hakuna. Faraja, ndo anachojaribu kumaanisha.
Mafanikio yanaleta changamoto nyingine.
Athumani Kilinga Msimbazi unasema maabara ni muhimu sana, ila vijijini watu ni choka mbaya, hawana hela. Leonard Sima wa TPSC Singida unasema ni vizuri sana, lakini maabara nyingine hazijakamilika kutokana na usimamizi mbovu. Ni mambo pia ambayo yaliibuka katika kipindi chetu kilichopita.
Hasa tunatia nanga makala hii kwa leo. Ahadi yetu ni kuwa nawe wiki ijayo.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wadhamini wa makala hii ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard.
Mimi ni Faraja John.
Asante kwa kuwa nasi, tukutane wiki ijayo.